Mwenyezi Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Na mwalimu wenu.
Gomez ni mwananchi.
Mimi nimeona asubuhi. Kusema ukweli nilikuwa nimelala kwa sababu mpaka jana nalala jioni nilikuwa nimeona mwalimu amefanya mazoezi na Simba Sports, nikajua tayari mwalimu yupo zake Simba. Kwa mimi sijajua kitu chochote kitachoenda kutokea usiku nini, ila asubuhi nimeenda kukutana na surprise.
Surprise.
Kwanza niwapongeze viongozi wa Yanga, wamefanya ujasiri. Hichi ndio tunachokitaka sisi wana Yanga Afrika. Sio sheria tunachotaka kama hichi. Ila anawaambia furaha ikizidi sana inasababisha kifo.
Kwa nini niseme hivyo?
Maana tukifurahi sana kila siku tulikuwa tunafurahi tunaweza tukafa kwa furaha. Kwa sababu
Unataka kusemaje? Unataka kusemaje?
Bado kidogo, bado mmoja.
Eh?
Nawaambia bado mmoja. So watajiri nikishawaambia, sababu nikishaongea sana itakuwa gumzo. Kwa hiyo mimi nawaambia viongozi wa Yanga, si mnashukuru kutuletea Selemani Mwalimu, mmefanya comeback mzuri sana kwa sababu mpaka saa 3 usiku Selemani Mwalimu alikuwa viunga wa Simba, anafanya ananiwa, ametulia, anajiandaa na mechi ya kesho, ila saa 5 usiku Selemani Mwalimu anaonekana Dar es Salaam na anatambulishwa.
Nasoro, wewe ndio ambao ulikuwa unapiga mitandaoni kupiga mayowe kwamba mmedanganywa wanachama na mashabiki wa Young Africans kuhusiana na namba 6. Kama kia Selemani Mwalimu pengine imekuja kuzima ile namba 6 ambayo mlikuwa mnahitaji.
Labda nikuambie kwanza, Selemani Mwalimu hajapewa jezi namba 6. Selemani Mwalimu amepewa jezi namba 17.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake mpaka sasa hivi jezi namba 6 Yanga Afrika bado hajavaa mtu. Kwa hiyo bado nina imani na uongozi wangu, angalau juzi hawajatutambulishia namba 6. Sawa, na imani na uongozi wangu namba 6 kuna mtu anakuja kuvaa. Kwa sababu nilijua Selemani Mwalimu katambulishwa jana atapewa jezi namba 6. Selemani Mwalimu katambulishwa akapewa jezi namba 17. Kwa bado namba 6 ipo ndani ya Yanga bado hajavaa mtu.
Na mtu.
Bado haina mtu ndani ya Yanga.
Tumekwenda kumchukua Gomez kambini. Hii inajenga taswira ya namna gani kwa viongozi wa Yanga na kwa viongozi wa Simba pia?
Simba na Yanga inachukuliana sana wachezaji. Ila hii mpya.
Hii mpya kivipi?
Hii mpya na hii haijatokea kwa mchezaji kashatambulishwa. Maana Simba mwaka huu Selemani Mwalimu amemtambulisha mara mbili. Haijawahi kutokea duniani. Mchezaji mmoja ndani ya usajili mmoja akatambulishwa mara mbili. Selemani Mwalimu alitambulishwa, Wydad wakatoka wakasema hawautambui usajili huo. Selemani akatoka zake akaenda zake Wydad. Simba Day Selemani Mwalimu alitambulishwa na Simba na tukaambiwa ipo njiani anakuja. Kweli kuja alikuja, tulimuona mazoezi jana akafanya na Simba, na mpaka saa 3 usiku wenyewe mashabiki wa Simba wanakiri alikuwepo kambini Simba, ila saa 5 usiku ipo Dar es Salaam anatambulishwa.
Kipi kimesababisha mpaka sasa Sele Gomez hayuko mitaa ya Msimbazi na yuko mitaa ya Jangwani? Kikubwa ambacho Yanga amekifanya.
Pesa. Mimi kila siku naongeaga hata unajua hapa masiara. Shehe wangu, kama huna hela mwanamke mzuri utamwita shemeji. Kama hauna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Lakini Simba sio kubwa, shamalizana naye mpaka Zanzibar.
Wamemalizana wapi? Wao walienda kuomba kwa mkopo, Yanga kanunua kabisa. Sio kuna utofauti. Kwa hiyo mtu akugawe bidhaa kwa mkopo na wakati kuna mwingine anataka kununua. Yanga Selemani hajapewa kwa mkopo. Yanga Selemani wamemnunua Wydad Casablanca. Susha leo. Kwa hiyo maana yake Simba alipigiwa simu tu. Oya, huyo Selemani ni mchezaji wa Yanga Afrika, sasa tayari washanunua. Na ndio maana nikakwambia hii haijawahi kutokea.
Kufanya umafia.
Kwanza mimi nampongeza na Selemani Mwalimu Komando.
Kwa nini?
Nampongeza na Selemani Mwalimu Komando. Wewe ushajua unakwenda sehemu fulani, hapo po sehemu ile bado unafanya mazoezi. Nampongeza na Ally Kamwe, ile kauli yake alikuwa aliongea kwa amesema mchezaji wetu wapo naye wanafanya naye mazoezi.
Kumbe alikuwa ni Gomez.
Kweli, kwani Gomez hajafanya mazoezi na Simba?
Amefanya.
Mpaka jana Gomez kafanya mazoezi na Simba.
Usiku amekula.
Jana Gomez Selemani Mwalimu amekula chakula cha usiku na Simba. Maana saa 3 usiku Selemani Mwalimu yupo na Simba Zanzibar. Ila saa 5 usiku yupo Yanga Afrika. Hao ndo Yanga. Hao ndo Yanga.
Na nilivyomsikia hadi jana anasema hatujamaliza.
Hamjamaliza.
Hatujamaliza, usajili bado hujafungwa, tusubiri.
Kulikoni tena?
Mchezaji ambaye mnatamani sana Young Africans atambulishe ni nani? Maana wewe mwenyewe unaonekana kabisa kuna kitu nakihitaji na Young Africans kupitia chuma kingine pale.
Hapana, mimi siwapangii viongozi mchezaji gani aje. Kwa sababu kwa mchezaji ni mwalimu pamoja na uongozi wanaangalia hapo mchezaji gani anafaa. Sisi sisi mashabiki kazi yetu ni kushangilia tu. Sisi unaelewa?
Lakini Nassoro challenge imechangamka huko, wanakwenda kufanya comeback kwa kumleta Faira Sufri, Faisal Salum.
Fei mimi simdharau, ni mchezaji mzuri, kama watamsajili sawa.
Watu wananunua jezi huko. Faisal atue.
Jezi tokea jana kutangazwa Selemani Mwalimu azinunuliki ishe yangu.
Unasema?
Baada ya kutangazwa Selemani Mwalimu, jezi, ununuzi wa jezi umeganda pale pale.
Unamaanisha mashabiki wanunui jezi?
Wewe babu, hujasikia watu wanalalamika kwenye mitandao, mitandao yote imechafuka wanalalamika. Mimi kila siku nakuambia Simba wana viongozi wa ovyo. Wewe unashindwa kuelewa, Simba wana viongozi wa ovyo. Jana ndio naenda kuthibitisha. Haiwezekani mchezaji upo naye wewe mpaka saa 3 usiku. Umekula naye mpaka chakula cha usiku. Alafu saa 5 anaenda kutambulishwa Yanga. Yaani mnaonesha uongozi wenu dhaifu. Sasa nimeelewa kwa nini ilioneshwa siku ya Mwananchi picha ya Tajiri Gharibu GSM anamchezea Simba nywele.
Sasa umeelewa.
Nimeelewa.
Mara baada
ile picha ina maana gani?
Baada ya
kutambulisha Selemani Mwalimu. Kama uliona siku ya Yanga Day watu wameona tajiri anamchezea Simba nywele. Sawa? Pale nilikuwa sijaelewa ana maana gani tajiri kumchezea Simba nywele. Maana yake kumbe kaenda kuchukua mchezaji wa Simba ipo ndani kwenye kambi na walijua tayari usajili washamaliza.
Kuna namna hili mashabiki wa Simba limewaathiri kwa namna moja au nyingine.
Mimi furaha yangu kila siku kama uongozi wa Yanga wataenda kuchukua mchezaji yoyote Simba.
Ni furaha yako wewe?
Ya, mimi Simba akiumia mimi ndo nafurahi.
Kweli la mwalimu limeumiza.
Wewe uone watu wanaopoka kama wanaumwa au kama watu wanalishwa usembe.
Wao wanasema
Kuna mtu anakuambiaje jana wao ndio wamepewa ofa wanasema mwalimu kuuzwa. Hapo hapo wakaikataa, wakaweka ofa yao, wakakataa, wakaweka ofa yao. Wewe ulisikia wapi ndugu yangu? Hivyo hata nyinyi hata wewe Shabani uko unamhoji mtu unamsikiliza kwani unamwona ana akili timamu? Wewe uko unamwona upo sawa?
Lakini wao wanasema alikuwa anatokea sabu kwao.
Kama alitokea sabu kwa nini walimtambulisha mara mbili? Selemani Mwalimu wao walikuwa wamhitaji. Alikuwa anatokea sabu, kwa nini wamemtambulisha mara mbili?
Hapo ni swala la kujiuliza.
Jiulize mimi na wewe.
Nassoro, mwalimu ndo ambaye aliamua pale Zanzibar au laki ilifanya Simba apate ushindi.
Mimi leo baada ya kutambulishwa na Yanga goli lilikuwa halali kabisa.
Unasema Selemani Mwalimu?
Baada ya leo Selemani Mwalimu kutambulishwa Yanga, udhaifu wa refa goli lilikuwa halali kabisa. Selemani Mwalimu.
Ile goli ambalo
Lilikuwa halali kabisa, sema marefa nao binadamu.
Wewe ndio ulisema goli alikuwa halali.
Baada ya kutambulishwa Yanga Selemani Mwalimu goli lilikuwa halali, madhaifu ya marefa.
Simba alinyimwa ile goli.
Alinyimwa Selemani Mwalimu, sio Simba.
Selemani Mwalimu
Unajua Selemani Mwalimu amekuja kuongeza kitu gani pale Yanga Africans?
Kwanza Selemani Mwalimu kaja kuleta changamoto. Ujue sisi tuna mafuadi, tunapita Shalulile, tuna Sheikh Imam Tule, sawa, tuna Clement Mzize, leo kaenda kuongezeka Selemani Mwalimu. Maana yake sisi tumeenda kuleta changamoto ya mafuadi, kila mtu akikaa na kao juu, ukipewa nafasi kusudi ujitume, kesho upate tena nafasi. Maana ukiharibu kesho nafasi hakuna. Ndio Yanga ndio tunataka sisi. Shehe wangu, kuna mtu mmoja kwa analalamika kwa nini Yanga anasajili mafuadi wengi. Shehe wangu, mwaka huu mechi zimepangwa dabo kwa dabo, na ndio maana Yanga ameenda kuweka kila namba ina wachezaji watatu, wanne mpaka watano, kwa sababu angalia mfano mdogo, Yanga kesho anacheza Zanzibar. Kesho juma ngapi? Jumatano. Jumamosi Yanga anacheza Ruangwa
Na Namungo.
Na Namungo. Jumatano tena anacheza Dar es Salaam. Umeona ratiba ilivyokaa? Kama huna quality ya wachezaji hauwezi ukafanya vizuri.
Mbona kuniambia inawezekana Zanzibar katika kikosi kingine, Roma kikosi kingine na Dar es Salaam.
Kwa kikosi kilivyokuwa kipana sasa hivi, unaweza ukashangaa Zanzibar kacheza kikosi kingine, ukaenda Ruangwa ukakutana na kikosi kingine.
Kwa Yanga sasa hivi inawezekana. Kama siku ya wananchi uliangalia kipindi cha kwanza ilicheza timu nyingine, kipindi cha pili ilicheza timu nyingine kabisa. Hiyo ndio quality tulikuwa sisi tunaitafuta Yanga Afrika. Mimi namwambia Selemani Mwalimu, karibu nyumbani.
Selemani Mwalimu
karibu nyumbani, Karibu nyumbani.
sio ugenini.
Selemani Mwalimu toka siku nyingi alikuwa anaipenda Yanga Afrika.
Kwa hiyo lile goli la
Kwa sababu hata mechi za Yanga Selemani Mwalimu alikuwa anakuja kuziangalia.
Kumbe ilikuwa kitambo.
Tayari alisaini siku nyingi, tulitaka kuwapa pressure tu.
Alishasaini siku nyingi.
Huu mafia iliyofanywa shehe wangu haujawahi kutokea ndani ya ardhi hii.
Kambini.
Umafia uliofanya Engineers haujawahi kutokea ndani ya ardhi hii. Mtu atakwambia haya mambo yametokea. Hapana. Hakuna mchezaji ushamtambulisha mara mbili, alafu upo naye kambini mpaka saa 3 usiku. Sababu Selemani Mwalimu mpaka jana saa 3 usiku yupo kambini Simba.
Nasoro, mashabiki wa Simba wanasema kwamba mechi washaimaliza kutokana na kikosi chao cha muda kile kile ambacho kiliwaadhibu.
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga tuendeni Zanzibar, mpaka sasa hivi Simba akili zao hazipo sawa.
Kivipi?
Wewe angalia, sio manani mashabiki mpaka viongozi, pigo kubwa hili. Hili pigo kubwa, viongozi wa Simba akili haipo sawa. Mpaka saa 4 usiku Selemani Mwalimu upo naye, saa 5 upo Dar es Salaam. Hao ndio Yanga Afrika.
Kwa hiyo komenti yako juu ya goli alilofunga Mwalimu mara baada ya kutambulishwa.
Nimekuambia Selemani Mwalimu alifunga goli halali kabisa. Ila mwamuzi tu.
Goli lilikuwa halali.
Halali kabisa, mwamuzi tu. Sisi tunawaambia wana Yanga hatujamaliza bado.
Shukrani sana sana.
Bado mmoja.
Shukrani sana.
Asante.